دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi athar. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutakuwa tunajifunza mafunzo ambayo tunaweza kuyapata katika dua al-iftitah, dua ambayo husomwa kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Dua hii imepokelewa kutoka kwa Imam Al-Mahdi alayhi salatu wassalam, ambayo alikuwa akiisoma imamu huyu katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini kabla ya hapo, inabidi tujue kwamba ni nini maana ya dua, au ni zipi hukumu za dua, au ni mambo gani ambayo anatakiwa mwanadamu kuyafanya ndani ya dua. Dua kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-duau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Hivyo basi, Muislamu yoyote au muumini yoyote anatakiwa kufanya dua kila mara au kila wakati kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe katika amali zake, katika matendo yake na katika kila sehemu ya maisha yake. Kwa ajili hiyo tunaanza kuifasiri dua hii kipengele baada ya kipengele. Tutakuwa tuna itarujumu dua hii kwa vipengele mbalimbali. Leo hii tutaanza kutarjumu na kipengele cha kwanza ambacho Al-Imamu alayhi salatu wassalam anasema tukiwa tunatarjumu: ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninaanza kukushukuru kwa kukutukuza, na wewe ndiye mtoaji wa nguvu kwa matakwa yako. Ninaamini kuwa wewe ni mwingi wa rehma kuliko viumbe vyote katika kutoa msamaha na kurehemu, na mwenye adhabu kali kuliko wote katika kuonya na kuadhibu, mwenye utukufu wa juu kwa wenye kujiona na kujitukuza. Ewe Mwenyezi Mungu, umeniruhusu kufanya dua na kukuomba. Usikilize wito wangu na unijibu maombi yangu na unipunguzie mabaya yangu. Ewe Mola wangu, ni mangapi mabaya umeniondolea na mema umenifungulia. Ewe Mwenyezi Mungu, ni mangapi mabaya umeniondolea na mema umenifungulia. Mambo mazito umenipunguzia na rehma umenijazia na balaa nyingi umeniepusha nazo. Hii ndiyo tafsiri ya kipengele au baadhi ya kipengele cha dua katika dua al-iftitah. Hivyo basi, katika dua hii tunaweza tukajifunza mafunzo mengi sana pale Imamu alayhi salatu wasalam anapoanza dua yake akisema: Allahumma inni aftatihu thanaa bihamdik wa anta musaddidu lisawabi bimannik wa aikantu annaka anta arhamur rahimin fi mawdhi al-afwi warahma wa ashaddu al-muaqibina fi mawdhi an-nikami wan-naqma. Hivi ndivyo anavyotufunza al-Imam al-Mahdi alayhi salatu wasalam katika dua hii ambayo imepokelewa kutoka kwake. Sasa ikiwa haya ndiyo mafunzo ambayo anayatoa Imamu wa 12 Imam Mahdi alayhi salatu wasalam katika dua hii, tujifunze ni yepi ambayo, ni mafunzo gani ambayo tunaweza tukayapata katika vipengele ambavyo vinapatikana katika kipande hiki ambacho tumekisoma. Swala la kwanza ambalo tunajifunza au mafunzo ambayo tunajifunza katika dua hii, kwanza ni muumini kuwa na wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mara au katika kila wakati, awe ana shida au awe katika hali ambayo ni nzuri, au anahitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu au hahitaji. Lakini tunaposema kwamba anahitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu au hahitaji, hapa tunamaanisha kwamba mwanadamu hujiona kwamba hahitaji kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo basi anaona kwamba hana haja ya kufanya dua. Lakini mwanadamu wakati wote na sehemu yoyote bado anahitajia msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu anahitajia msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo anatakiwa wakati wote awe mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa akiwa katika neema au akiwa katika shida. Hivyo ndivyo tunavyojifunza katika dua hii ya al-iftitahi katika kipande hiki ambacho tumekifasiri. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunajifunza kwamba kujitahidi kuwa na mwanzo mwema katika maisha yetu. Yaani mwanadamu anatakiwa kuwa ajitahidi kufanya kila analoliweza, awe na mwanzo mwema, pia awe na mwisho mwema. Na haimaanishi kwamba mtu anapokuwa na mwanzo mwema basi mwisho wake utakuwa ni mwema. Hivyo mwanadamu huyu au muumini huyu au Muislamu huyu anatakiwa kujitahidi kuwa na mwanzo mwema kisha mwisho mwema. Tunaposema mwanzo mwema na mwisho mwema, hatumaanishi hapa katikati awe na vipengele ambavyo vitamtoa katika wema. La, tunamaanisha kwamba mwanadamu huyu anatakiwa mwanzo wake uwe mwema, aendelee na mwanzo huu mwema hadi mwisho wa maisha yake. Hili ni jambo la pili ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua ya al-iftitah.
Kipengele cha tatu ambacho tunajifunza katika dua hii ambacho ni muhimu pia ni maombi bila ya imani, kwamba watu wengi wamekuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maombi haya ima yamekuwa yakijibiwa au kuchelewa kujibiwa au yamekuwa hayajibiwi kabisa, na kwa sababu hawajafungua vile vizuizi ambavyo vipo baina yao na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote huwezi kuwa unamuomba mtu bila kuwa na imani kwamba yule unayemuomba anaweza kukutatulia jambo lako au anaweza kukidhi haja yako. Kama utakuwa unamuomba mtu na unaamini kwamba hana uwezo wa kuweza kukidhi haja zako, hana uwezo wa kuweza kutekelezea haja zako, maombi yako ima atakuwa hayawezi kukubaliwa kama yule unayemuomba atakuwa amefahamu kwamba wewe una imani kwamba hana uwezo wa kuweza kukidhi maombi yako au kuweza kutekeleza haja zako. Hili pia ni jambo ambalo linatakiwa mwanadamu ajifunze kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa juu, ana uwezo kuliko ule ambao sisi tunafikiria kwamba ni uwezo wake unaweza kuwa ni mahadudu, kwamba unaweza kuwa ni wa kipimo maalum, kwamba ikifikia hapa Mwenyezi Mungu hawezi kutoa. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo, ana nguvu, ana elimu, ana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote ambalo analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mwanadamu kama atakuwa na imani hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya jambo lolote, anaweza kumtekelezea jambo lolote au haja yake yoyote ambayo anaiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibia maombi yake. Na katika swala hili, ndugu zangu Waislamu, inabidi tuelewe kwamba kuwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukidhi haja zako, anaweza kukujibu maombi yako. Swala hili linatakiwa liende na matendo ya mwanadamu mwenyewe, kwamba yani ile imani ulionayo kwa ndani ya moyo wako au ndani ya kifua chako unatakiwa uidhihirishe mbele ya vitendo au uidhihirishe katika vitendo kwamba una imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kama Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote, basi unatakiwa utekeleze amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuamrisha kusali, amekuamrisha kufunga, na sisi hapa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza. Ni miongoni mwa miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza katika miezi 12 ndani ya mwaka. Hivyo anatakiwa mwanadamu awe ni mwenye kushikamana na sala, asimamishe sala, atoe zaka, kisha afanye yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na anayapenda kwa waja wake, au yadhihirike kwa waja wake. Na kama mtu atakuwa anakwenda kinyume na haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha ayafanye, basi mtu huyu atakuwa yupo kinyume na ile imani yake ambayo iko ndani ya kifua chake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya jambo lolote, ana uwezo wa kutekeleza haja zake. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo imani ambayo anatakiwa kupambana nayo au anatakiwa kujipamba nayo mwanadamu au Muislamu au muumini ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua ni kutoonyesha ubabe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama nilivyotanguliza hapa nyuma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja kufanya mambo mbalimbali yakiwemo ibada, kutoa zaka, ibada yani nikikusudia sala, funga, kutoa zaka, kuhiji na mambo mengine mengine, ambayo mambo haya kama mwanadamu atakuwa anayatekeleza atakuwa anaonyesha utiifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama mtu au Muislamu atakuwa anakwenda kinyume na mambo haya, anapinga kwamba hakuna haja ya kusali, basi ajue kwamba huyu mtu anaonyesha ubabe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anakwenda kinyume na amri zake. Na hivyo ajue kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo juu yake, na unaweza au anaweza kufanyiwa jambo lolote, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufanya jambo lolote ambalo linaweza likawa kinyume na yale ambayo anayafanya. Hivyo mwanadamu au Muislamu unatakiwa usionyeshe ubabe, na kutoonyesha ubabe kwako ni kufuatana na amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yote yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuamrisha tuyatekeleze, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hazungumzi kutokana na matamanio yake, bali chote anachokizungumza au chochote anachokizungumza ni kile ambacho kinatokana na wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo haya ndiyo mafunzo ambayo tunajifunza katika kipande hichi cha dua al-iftitah ambayo inasomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, haya yakiwa ni mafunzo baadhi ambayo tunajifunza katika kipindi hiki au katika fursa hii, tutaendelea kujifunza mengi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hususa katika dua al-iftitah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.